Ninakuabudu, umekuwa mwema Emanueli, mwaminifu, wewe ndiwe pumzi uhai wangu, ninakuabudu. Tuimbe Ebeneza, tusifu Ebeneza, nani kama nainama mbele zako, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, nani kama wewe.
Thank you, Jesus. Asante Yesu kwa kutupa salama rohoni. Ninaomba
To learn from God. Because when we learn from God, then God does something new in our lives. Amen. Hallelujah. How many are blessed by the service, by the way? Wangapi wanahisi tu uwepo wa Mungu katika nyumba ya Bwana? Just feel the presence of God around me. And vizuri, always when you come to the house of God, just open your heart, let God go deep katika moyo wako. You will never regret. Amen. Hautawahi toka katika nyumba ya Mungu ukiwa na masononeko, kwa sababu Mungu ataguza maisha yako. Therefore, so I want us to meet in the book of Mark chapter 7. Marko kifungu cha 7 mstari wa 31. Mark chapter 7 verses 31. Tukiteremka. Amen. Hallelujah. Mark chapter 7 verses 31 all the way down, I think, to 37. So hapo ndio tutapokuwa na somo letu leo. And I want us to ask you a question today tunapokuwa tunafanya ibada hii. Swali yangu ni je, asubuhi niliuliza swali hii katika morning service. In the first service I asked this question, the same question I'm asking you. Wewe ushawahi kutana na mtu mkubwa? Yaani mtu mkubwa si unene, si size, eh? I'm not talking about being fat or tall, eh? Nazungumzia ushawahi kutana na mtu mkubwa kwa hii nchi? Wangapi washawahi kutana na mtu mkubwa?
Watu wa Mathare tumetuliza, tunanga watu wakubwa. Ushawahi kutana na mtu mkubwa maybe kwa serikali anywhere? Haleluya. Inabidi tuwapigie simu. MCA wetu mpigie simu akuje mmuone. Haleluya. Na kwani mnapigianga nani kura? Yesu asifiwe. Those people you call them big, eh? Mnapigianga nani kura? This is it. There's a feeling ambayo wakati ambapo mtu mkubwa pengine kwa serikali amekuja kwa mkutano, amen, tunakuanga nayo feeling ya kutaka kumwambia shida tulizo nazo, si ndio? Amen. Hata akikuja kwa church, there's a way the programmer will put things in a way aelewe kuwa kuna project ya church. Nasikia bwana mheshimiwa, nakushukuru kwa kushiriki nasi. Lakini pia tuko na ujenzi. Ukisikia hiyo ujenzi ujue anaambiwa kuna kitu anafaa kufanya nini? Kushughulikia, si ndio? There's a way. Hata ukienda there is a way hata ukienda anywhere. Sikia bwana rais, tunashukuru umeshiriki nasi leo. Lakini pia kama kanisa tuko na mjengo za kununua vyombo. Hiyo ni kumwambia ya kwamba anapotoka hapa ajue kuna kitu anafaa kununua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Because you always have an expectation when you meet someone big somewhere. You always want, maybe tunakuwa tempted to tell about our problems to them. Amen. Today we want to talk about coming closer to Jesus. We talked that in the morning. Coming closer to Jesus. And kuja karibu na Yesu. Coming closer to Jesus. What happened when someone comes closer to Jesus? Amen. Nini hufanyika wakati mtu anakuja karibu na Yesu? And in the morning tuliangalia in the book of John, and we John chapter 4. And we say that when someone comes closer to Jesus, he is able to tell his problems to God. Amen. When you come closer to Jesus, then you get healing. When you come closer to Jesus, you also get healing. Amen. When you come closer to Jesus, you also get a testimony. We say those three things in the morning. So in this chapter, I want us to read very pole pole. Nataka kama una Biblia yako, tutatembea pole pole. Hapa hatujakuja kupiga story. We have come here to learn from the word of God. So in the book of Mark chapter 7 verses 31, maandiko inasema hivi, na Biblia mbili hapa lakini nasoma ya Kiswahili. Maandiko inasema akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dipoli ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mkono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akaguza ulimi wake, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno, wakapita kiasi, kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi wafanya wasikie na bubu waseme. Hallelujah. Now, we are talking about coming closer to Jesus. Amen. Now, the book of Mark, Marko ni kitabu ambacho ni kifupi sana.
In the gospel, we call it the gospel books, is the one of the shortest book. Na vitu katika kitabu hiki vinafanyika kwa haraka. Sema kwa haraka. Vitu katika kitabu hiki vinafanyika kwa haraka. So when you are going through the book of Mark, you'll find the word immediately. Yani things are just happening very quickly. Immediately he was healed. Immediately they moved. Immediately they did something. So the book of Mark ni kitabu kiliandikwa na Marko, na Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. He was a very close friend of Peter. In fact, this book inafaa kuitwa the Gospel of Peter simply because kile kimeandikwa hapa ni kile ambacho Marko aliambiwa na Petro kuhusu Yesu. Amen. So he began to write a very short book about the life of Jesus. So in chapter 7, mahali tumesoma, verse 31, it gives us a story ambayo Yesu Kristo ametembea katika mitaa ya Taya na Sidoni na akafika Galilaya na Kapoli. Alipofika kule, the Bible says watu wakamletea mtu aliyekuwa kisiwi, na pia mtu huyu hakuwa anaongea. Alikuwa kisiwi na hakuwa anaongea pia. Hallelujah. Now listen, we want to talk about meeting with Christ, coming closer to Jesus. Jesus has been preaching the gospel. Amehubiri mitaani, akahubiria watu kwenye mitaa, na akafika katika mitaa hii ya Taya. Na alipofika katika mitaa ya Taya, the Bible says wakamletea mtu ambaye ako na shida. Hallelujah. When you meet Jesus, you are able to tell your problem. Amen. When you draw near to Christ, unaporudi, unapokuja karibu na Yesu, then the ability to speak your problem comes clear. Amen. The Bible says, alipofika pale Kapoli, wakamletea mtu ambaye alikuwa asikii, mtu ambaye alikuwa asikii na pia aongee. Now I want to tell you a story. When Mark says ya kwamba mtu huyu hakuwa anasikia na hakuwa anaongea, I want to tell you what this really means. Amen. Now, wakati ule wa wana wa Israeli, during the time of Jesus, if a man was found to be deaf or found not to speak, that person was considered cursed. Amen. In fact, katika society, it was believed ya kwamba either their generation or the people of their family or someone in the family did something wrong against God, na ikasababisha mtu huyu kupigwa na upofu ama kupigwa na usiwi na pia kutokuongea. And so that kind of a person was, alikuwa anaonekana mtu asiyefaa kwa society. Now, when Jesus Christ met this man on the way, then the people began to speak on his behalf. Wakamwambia, this person is deaf. This person cannot speak. This person cannot hear. And now they began to explain the problem. In other words, anamwambia, nimekataliwa, huyu mtu hakubaliki. People are saying he is cursed because of the condition he is in. When you meet Jesus Christ, you are able to explain your problem. Watu wa Mungu, this is my prayer for you, that you begin to draw closer to Jesus. When you draw closer to Jesus, you are able to explain your heart. You are able to explain your problem, and God is able to listen. Right? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that they came closer to Jesus and they began to tell Jesus, this guy cannot hear, cannot speak. Hallelujah. Cannot hear or cannot speak. And they began telling Jesus about the problem. Now, the Bible says this. Yesu akamchukua kando. Amen. Please, naomba mzee waende pale nje waambie watoto waache kupiga kelele. Yesu akamchukua kando akamwambia, I want to touch you. Amen. When you come closer to Jesus, you draw the attention of God. Bwana Yesu asifiwe. When you come closer to Jesus, you draw the attention of God. The Bible says, wakati ule Yesu alipokuja pale, akakutana na hao watu, Yesu When you come closer to Jesus, Jesus draws his attention to you and he begins to operate on your problem. The Bible says, yaani alipomkaribia akaingiza mikono yake kwa masikio. Hallelujah. Akaguza ulimi wake, akasema funguka. And the Bible says immediately he began to talk. He began to hear. Listen to me. When you come closer to Jesus, Jesus comes closer to you, and the attention of God is drawn to you, and the Lord begins to operate on your problem. Watu wa Mungu, nataka kusema hivi, watu songea karibu na Yesu, songea karibu na Yesu. Wakati una shida, songea karibu na shida ya Yesu, songea karibu na Yesu. Wakati unaumwa, wakati unateswa, songea karibu na Yesu. Explain your problem to Jesus, and then Jesus will take an attention of the problem and begin to operate. The Bible says akamchukua kando, akaanza kumguza masikio, and then akaguza ulimi. In other words, Jesus was saying, I am concerned about your problem. I am concerned about your ears. I am concerned about your tongue not speaking. I am concerned about your condition. When you come closer to Jesus, Jesus begin to have concern about your problem. Jesus begin to take concern of the issues. Pengine uko hapa unapitia katika changamoto kwa familia, unapitia katika changamoto kwa maisha. Begin to come closer to Jesus. When you come closer to Jesus, Jesus says, I am concerned about your problem. I am taking attention of your problem. I am operating on your condition. He begins to operate. Kama ni familia inaanza kurekebishwa, kama ni kazi inaanza kurekebishwa, because Jesus has taken attention of your family. This is my prayer for you, that Jesus begin to take attention of your issue. He begin to take attention of your family. He begin to take attention of whatever you are going through. When Jesus takes attention of your issue, things begin to open up. The Bible says, when Jesus took attention of this man, his ears opened. Masikio yake ikafunguka, ulimi wake ukaanza kuongea. When Jesus takes attention of your family, your open family gets peace. Inafunguliwa, inapata amani. Wakati Yesu anachukulia maisha yako, anachukulia ndoa yako, anachukulia watoto yako, mambo inaanza kufunguka and things begin to change. The Lord begins to transform things. This is my prayer for you, that you come closer to Jesus. When you come closer to Jesus, things begin to change because Jehovah has taken attention of your issue. Hallelujah. Jesus took the guy aside. Akamwambia, I want to operate on you. Hallelujah. I want to do you a postmortem. I want to do an operation of your body. Najua masikio yako haisikii. I know your tongue cannot speak. I want to do a spiritual operation. The Bible says he touched him and he looked on the heavens and he said, open. And it was open. When you come closer to Jesus, he does a spiritual operation. Every place that is darkness, it becomes light. Mahali kuna giza inaondolewa, kunawekwa mwanga. Mahali kumebomoka, Bwana ana repair. Jesus knows how to repair every broken wall. Jehovah knows how to prepare how every broken wall. This is my prayer for you, that the Lord begins to operate upon your life. Hallelujah. The problem we have is this, that we do not come closer to Jesus. When you come closer to Jesus, he begins to operate on you. The Bible says he operated on this man. This is it. Wakati alipomaliza kuoperate on this man, the Bible says that he told them, go and don't tell anyone. Hallelujah. Go and don't tell anyone. But the Bible says it became a good news to everybody. When you come closer to Jesus, he prepares good news for you. Hallelujah. Maandiko yanasema, when you read very clear, clear pale chini kimalizia verse 30, I think verse 36 kuteremka, when you go, Jesus commanded them not to go and tell the people. The Bible says the people were overwhelmed and amazed. Amen. Walikuwa wameshangaa kwa sababu ya yale mambo Yesu Kristo amefanya, na wakasema ameifanya vizuri sana. Hallelujah.
And they began to say that the deaf can hear and the mute can speak. Hallelujah. Now what Jesus is saying is that they began to give good news about the deaf man. Hallelujah. When you come closer to Jesus, he prepares you a good news. Hallelujah.
Yaani unapokuja karibu na Yesu, he prepares good news about your life. Yaani a testimony that we spoke in the morning, a testimony is prepared of something God has done to you. Yaani hao watu wakaenda wakisema, Jesus has done it so well. He has done the operation so well. He has done the operation of the ear so well. He has done the operation of the tongue so well that the deaf can hear and wale ambao hawawezi kuongea wanaweza kuongea and viziwi wanaweza kusikia. They began to give good news about the man who was healed. When come closer to Jesus, he prepares a testimony. Even others begin to preach about the testimony that Jesus has given unto you. They say this woman was like this, but the Lord has prepared him. He has restored him. Wanakuangalia ulikuwa unapotea. Jesus heals you and you come back and it becomes good news to the society that Jesus has touched you again. This is my prayer for everyone. When we come closer to Jesus, good news to come out of our life. Yani Bwana akaandae good news upon your life. Every disaster to be transformed to good news. Every heavy thing in your life to be transformed to good thing. Yaani watu wasikie waseme God has touched your life.
These people began to give a testimony about a man who was healed. When you come closer to Jesus, a testimony is prepared. The problem is, people have denied to come closer to Jesus. Hallelujah. People want to live their own lives. They are not even concerned about God. They don't want to ask God. They don't want to consult God about issues, and yet they want God to act on their lives. This is my prayer, church. We must come closer to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, come closer to Jesus. When you come closer to Jesus, your life shall never be the same again. When you come closer to Jesus, your situation will never be the same again. When you come closer to Jesus, your life shall be transformed by the glory of God.
Jesus transformed the life of this man. Kiasi ya kwamba people went around speaking about healing of the deaf and the mute. This is my prayer for you, that we begin to come closer to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibia Yesu. Kama kuna mahali unasikia katika moyo wako you have been so far away from God, come closer to Jesus. Kama moyo wako unahisi umekuwa na uzito, just come closer to Jesus. The more you come closer to Jesus, the more things begin to change. This is my prayer for you, that you are going to enjoy the restoration of Jesus. Hallelujah. And these guys brought a deaf man. Yesu akaoperate masikio yake, akaoperate ulimi wake. He began to talk. May the Lord operate on your issues today. May the Lord operate on every issue, no matter how heavy it is. When we come closer to Jesus, He operates on our issues. May the Lord operate on that issue. Bwana Yesu asifiwe sana. Stand on your feet. They don't stand on your feet. Sometimes I don't want to speak so much, whereas we have just been given the starting point, just coming closer to Jesus. I want you to begin to tell God, I want to be near you. Nataka kuwa karibu na wewe. Watu wa Mungu, ni heri kuwa karibu na Yesu kuliko kuwa karibu na watu.